Hey dears, it's again Malkia na karibu sana Malkia Foods. Leo tunatengeneza mkate wa ndizi ama banana bread. Nzuri, soft na kavu laini na utaenjoy sana. So kama ni mara yako ya kwanza kuja mahali hapa, karibu sana, ninakupenda. Please usisahau kusubscribe. Kama ni mara nyingine, wewe ni rafiki yangu na karibu. So tutakuwa na step kadhaa. Step namba 1, tutachukua baking tray yetu ambayo tunataka kubekia. Tutaipaka mafuta ama bata kama mimi unavyoniona ninafanya hivi, ninapaka tu mafuta. Unaweza kutumia bata. Chini mimi nitaweka baking paper au parchment paper, lakini kama hauna sio lazima, utatandaza unga kidogo kwa mbali ili iwe tayari kwa kubeki kama hivi. Tutaweka pembeni, alafu tutachukua bakuli, tutaweka unga kikombe 1.5, baking powder vijiko 2 vya chai, baking soda kijiko 1 cha chai, mdalasini kijiko 1 cha chai pamoja na chumvi robo kijiko cha chai. Alafu tutachekecha. Kumbuka vipimo vyote nimekuwekea kwenye description box, hapo utaona. Tunachekecha ili kuupa unga wetu hewa, lakini pia kuondoa takataka zote zinaweza kuwepo. And then baada ya hapo tutaweka pembeni. Kwenye bakuli lingine tutaweka ndizi ambazo zimeiva sana sana sana. Siri muhimu sana ya kupata banana bread nzuri ni kwa kutumia ndizi zilizoiva kabisa. Tutazimashi tu na uma kama unavyoona hivyo mpaka ziwe laini and then tutaziweka pembeni. Baada hapo tutachukua bakuli lingine, tutaweka mayai mawili, alafu tutaweka sukari nusu kikombe, tutaweka mafuta ya kupikia robo kikombe, unaweza kutumia yote, nimetumia olive oil, na nitaweka kijiko cha chakula cha vanilla flavor. Kisha nitatumia tu mchapio kuchapa, hatuhitaji mashine yoyote kutengeneza mkate wetu wa ndizi. Kwa hiyo tutatumia tu mchapio wa mkono, tutachanganya vizuri kama dakika 3 hivi au 5, alafu tutaweka zile ndizi tulizokuwa tumezimash na zenyewe tutachanganya tena vizuri kama unavyoona hapa. Tukishachanganya vizuri sasa tutachukua vile vitu vyetu vikavu ambavyo tulikuwa tumeshavichekecha na kumimiminia kwenye vitu vyetu vya maji maji ambavyo tulikuwa tunavichanganya hapo. Tutachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wetu usiwe na unga unga wowote ule na uwe mlaini and soft kama unavyoona hapa. Kisha tutamiminia kwenye ile baking tray yetu ambayo tulikuwa tumesha iandaa. Kumbuka muda huu wote unaofanya umesha preheat oven yako. Yaani kabla hata ya kupaka ili container mafuta, kisha umepreheat oven yako inaendelea kupata moto ili mkate wako uive vizuri. Okay dears? So jamani, hakikisha una turn on notification ili ninapoweka video mpya basi mnakuwa wa kwanza kuona. And usisahau subscribe pia. Baada ya kuweka hivyo utapiga piga chini kuondoa hewa, na nimechukua kipande cha ndizi kaweka katikati kama kugarnish tu. Nitabeki kwa moto wa 180 kwa dakika 25 mpaka 30 and our banana bread is ready. Ona inavyovutia kuanzia rangi and mpaka texture ya ndani utaiona. Mkate wako ukipoa vizuri sasa unaweza ukaukata kama mimi ninavyofanya hivi na ukaenjoy na chai, juice ama ukiwa wenyewe and ukafurahia. Unaweza pia kubeba kazini ama ukamwekea lunch box mister ama yako binafsi ama ya mtoto na wakafurahia wakaenjoy. Ona ulivyo mkavu na mzuri. Natumaini utafurahia, utaenjoy. Tafadhali niulize chochote hapo chini nitakujibu, and bye dears.